Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kumtembelea kaka yake na Zuchu. Wengi wanamfahamu kama Black Kopa, lakini mimi napendelea kumuita sana kaka yake na Zuchu. Tuko naye hapa na tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wake. Anaonaje industry inavyoenda ukizingatia ameachia albamu yake hivi juzi juzi hapa inaitwa EP yako. Yes, ameachia EP yake ambayo inaenda kwa jina la Back to 60 60 60, kitu kama hicho, Reborn to
Reborn in 666.
in 666. Yani majina yenyewe haya.
Upya ndani ya 66.
Lakini ile namba kwa namna nyingine kuna ni namba ambayo watu wanasema inatumika kwenye njia nyingine. Tutazungumza naye pia hapa tujue kwa nini aliamua kuitumia 666, yanamaanisha 663. 666. Kuna watu wanafikiria labda kuna vitu amejiunga navyo ndio maana akaamua kuita Reborn into 666. Tutajua hapa sababu iliyofanya mpaka EP yake akaipa ile jina. Tuko naye hapa na tutazungumza naye. Hii ni Mbengo TV, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Black, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Ndugu yangu, Mpemba mwenzangu wa nyumbani, lazima tusalimiane. EP yetu imeenda poa. Watu wameisikiliza, hata mimi nimeisikiliza, niseme tu kweli. Na ngoma ambayo naipenda kabisa ni ngoma ambayo umemshirikisha mama. Ile ngoma ina, yes, ina maadhi ya Kiswahili fulani, yani kama ni ngoma ya singeli so singeli, mduara so mduara, yani
Swahili part. Mapiano ile. Pam pam pam. Ilikuwa ni mapiano.
ni ya mapiano lakini imechanganyika fulani hivi.
Mapiano. Kama kwetu fulani hivi, sijui yani tumechanganya.
Ina radha nyingi, ndio maana ikaitwa Swahili.
Swahili's part.
Okay. Sawa, ile ndio ngoma yangu pendwa. Mashabiki walitamani sana kuona Zuchu akitia mkono wake au akitia sauti yake kwenye EP ambayo umeifanya, lakini umesurprise kuona yuko mama kama mama, hakuna mtu ambaye amekushika mkono. Zuchu ana nafasi kubwa sana ambapo alipo sasa hivi. Kiupande wake amekusaidia nini kwenye kuikuza hii album ambayo umeitoa? EP.
Sisi kuna vitu vingine si inakuwa kama tuseme personal, kwa hiyo swala la kunisaidia sijui nini, hiyo mambo yangu mimi mwenyewe na familia yangu tunajua, lakini kumshirikisha kwa sasa hivi naona ni bado, kwa sababu sikutaka kushirikisha watu wengi nikaonekana kama labda nimepewa nguvu. Ushaona, na mimi hata hivyo pia ukiacha mbali na huyo unamzungumzia Zuchu, kuna wasanii kibao hapo ambao pia najuana nao na nishabook kabisa kwamba bwana tufanye kitu fulani baadaye. Oh sawa, haina shida. Kwa hiyo nimewaweka pending, utapofika wakati mzuri nitani. Kwa hiyo sasa nikasema acha niongeze tu uzito kidogo, nimuongeze mama yangu kwenye EP, ndio nikaona acha nimuongeze, lakini swala la kufanya na watu wengineo baadaye huko nadhani mambo yatakuwa sawa tu, hamna shida yoyote.
Mimi natamani kufahamu hili. Kuna comment nyingi sasa hivi zinakuja kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu. Kiupande wako kama kaka, huwa unazipokeaje? Kama wanafanya show wakishikana, kuna comment mashabiki wanaongea maneno mengi sana. Wewe kama kaka huwa unazipokeaje zile comment?
Mimi naona pia kama nyinyi. Kwa hiyo unajua vijana sana mambo mengi nini. Kwa hiyo kawaida tu, hata mimi mwenyewe unapokuwa kama nipo kwa stage, kaja mtu sijui msichana huko, kabla nimwandaa mimi tupande pale juu tufanye show, ni kawaida tu. Kwa mimi, kwanza kwa mimi msanii naona kawaida. Sisi wenyewe tumeishi maisha sanaa toka tuko wadogo. Tumeanza kwenda kwenye show si toka tunabebwa. Tuko wadogo. Kwa hiyo naona kawaida tu mambo ya sanaa tu hayo. Watu wakisema sijui nini nini, naona kawaida tu.
Yaani haikutachi ile mbona huyu kama anajizalilisha kushikwa na bosi wake?
Hata kidogo. Hamna, kawaida tu. Mimi namwambia tu.
Haiku. Okay.
Kwa sababu mtu hajafanya kitu vibaya, hajavua nguo, kusema aoneshe nguo za ndani. Watu wanafanya zile showbiz tu pale kwenye stage kama wameshikana. Kwanza uone hata pale wanapofanya vile vitu watu wanashangilia kwa sababu unawaburudisha tu fans wako pale tu, haina shida. Haina shida.
Natamani kufahamu hili hapa. Kuna video ilikuwa nahisi ni airport walikuwa wanaenda kufanya show ya Bingwa la Mtaa. Kama sio airport ilikuwa ndo wamefika wanaenda kufanya show. Sikumbuki vizuri ilikuwa wapi, ila nahisi ilikuwa Mbeya kama sikosei. Na ilikuwa ndo show ya kwanza kama sikosei. Walipofika kule Diamond akatoa kitu mdomoni akampatia Zuchu, au Zuchu alitoa kitu mdomoni akampatia Zuchu. Yani walipeana mdomo kwa mdomo. Mashabiki wakasema mbona kama mahusiano sasa nataka kuonekana wazi ikiwa wanaficha mara nini, au ndo anaanza kufanya promotion ya kumtengeneza Zuchu kuwa mtu fulani. Kiupande wako kama kaka, hii ya kusema kuwa Zuchu ana mahusiano, we unaweka asilimia ngapi pale kusema pale kuna mahusiano au hakuna mahusiano?
Kusema ukweli mimi sipendi kuongeleaga mambo ya watu kwa sababu vitu naweza nikasema pia ni personal, kwa sababu mimi sipaswi hata kidogo kuinua ndimi yangu kusema eti wana mahusiano sijui kuna hivi.
Au hakuna mahusiano?
Sababu mimi ni mtu wake wa karibu, huyo Zuchu ni mdogo wangu, ni kama dadangu. Nikisema tu niseme wana mahusiano, watu watachukulia ndio mibango kwamba kaka yake kasema wana mahusiano kweli. Wao wenyewe wacha waseme, vijana wako vizuri, tunapewa uhuru. Hata sisi una mama yetu atupa uhuru, unatafuta mtu yote labda unahisi wewe anakufaa, unakuwa naye. Kwa hiyo labda
Na mama alitoa blessing kwa ajili ya Zuchu kukua labda kwenye mahusiano na Diamond.
hilo mimi siku nini, kwa sababu haya mambo yanatokezea tu kwenye mitandao. Kwa hiyo ikiwa kama iko hivyo sawa tu, haina shida, wenyewe wao nini, sote binadamu bwana.
Yeah, wote binadamu, na yule ni mwanamke na yule mwanaume.
Ingekuwa ni msichana mwenzio tungesema hapa hapa pana. Lakini mwanaume shababi, nguvu zipo, basi tu tunafurahia matunda yetu ya ardhi.
Na hiyo tumeipitisha, Wapemba wote tumeipitisha, Wazanzibari wote tumeipitisha.
Kama kawa nimepitisha.
Yaani hiyo tumeipitisha sisi. Na ile watu wanaosema Zuchu hawezi kuolewa na Diamond, atachezewa tu kama alivyochezea watu wengine. Kiupande wako Diamond unamchukulia ni mwanaume wa aina gani?
Hiyo kusema watachezewa sijui nini.
Yaani tumzungumzie Diamond, tuachane na hili swala. Tumzungumzie Diamond, wewe unamuona ni mwanaume wa aina gani? Yaani kama atakuwa shemeji kwako, atakuwa ni mwanaume wa aina gani?
Mwanaume yuko vizuri, mwanaume shababi, hela nayo, yuko vizuri, mimi namuona.
Kwa anafaa kabisa kuwa shemeji yetu.
Ni mwanaume ikiwa hivyo sawa, bonge la shem. Ikiwa sawa, bonge la shem.
Na wale wanaosema dada yetu atachezewa, tunawaambiaje?
Kwa sababu wanasema bora la kuona moja kuliko ya kusikia mia. Kwa hiyo hayo yanasemwa, kama vile itakuwa huko mbele tutaona.
Na tunalisubiri.
Kama ikiwa huko mbele tutaona. Kwa sababu nisiseme neno nikawa kama nimeweka ahadi sijui nini tu, ikiwa kama hivi nini tutaona.
Tutaona na mipango ya Mungu ipo.
Ndio.
Sawa. Tukimwangalia Mwijaku ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa akipinga sana ili swala, mara sijui Diamond mchafu, mara yani ni mtu ambaye anamsema sana Diamond. Mara sijui hawezi kufanya hivi, mara hawezi kufanya hivi, huyo tu mwacheni, kununua ndege hawezi, tusubiri tuone hiyo ndege, sijui nini, hiyo Rolls Royce yenyewe sijui na nini na nini. Yani wewe kama mtu wa karibu wa Zuchu, unapoona bosi wa dada yako anasemwa vibaya na mtu ambaye anamsaidia, huwa inakuaffect vipi kuanza kusaidia watu?
Mimi kusema kweli inaniuma kidogo, sio sana ile kusema nini, lakini kwa sababu sio kwa sababu ya Diamond tu, msanii yoyote tu, mfano labda na mafanikio afu kuna mtu anakuja anamponda. Ukifuatilia historia ya Diamond, kaishi maisha shida tu. Kaishi maisha shida huko nyuma, mabalaa yote anajua. Na mimi naamini Diamond kapitia vitu vigumu kuliko hata wewe Mwijaku na hao wote wanamtukana. Yeye huyo kapitia maisha magumu kuliko watu. Na usimuona sisi sote, sisi tunapitia maisha mziki, tunaona ugumu wake ukoje hivi. Baadaye unatoka kuja mtu anakutukana, oh sijui nini, umesema utanunua nini? Sijui ndege. Hizo ni hela zake mwenyewe, akiamua kufanya chochote kubwa asivunje sheria, akatoka akamkashifu mtu basi. Lakini mimi naona watu wengine wanaongea ongea, wanafurahisha baraza. Zanzibar kwa tunasema kufurahisha baraza, endapo kuna watu wa zaidi ya wawili watatu, unasema imadi ile tuondoshe kitu njiani.
Baraza.
Bwana wewe watu wafurahi, lakini mwenzako yake yanamuendea. Yake yanamuendea.
Tuambie wale ambao hawapendi labda mahusiano yatokee kati ya Zuchu na mtu yoyote, kwa sababu juzi tuliona ameposti yuko single. Watu wakaanza kuuliza uko single wapi? Lini umetutangazia uko kwenye mahusiano? Kwa nini leo tupostie uko single? Hatutaki drama zako. Kama unataka kuachia ngoma mpya, we achia tu, hizo drama drama hatuzitaki. Tuambie sasa neno wale ambao wanasema hivyo.
Sorry hapo amesema rudia.
Tuambie neno wale ambao wanamzungumzia sana Zuchu bwana, kwamba juzi aliposti alisema yuko single. Watu wakaanza kumuuliza hizo drama tuzitaki, uko single kuanzia lini? Unaambiwa uko kwenye mahusiano na mtu fulani na unakana. Kwa nini useme leo uko single tena? Yaani umeachika, single again maana yake nini? Wewe kama unataka kuachia ngoma achia tu. Tuambie sasa wale ambao wanamsema Zuchu, tunawaambiaje?
Kwa mashabiki hiyo kawaida tu hapo, kwa sababu ukianza kumsema sijui shabiki kwamba wewe umekosea, itakuwa nakosea. Mashabiki ni wanatakiwa waongeaje kwa jambo zuri la msanii, jambo baya la msanii, sijui kaacha sijui paje wazi, wao wana haki ya kuongea kwa sababu yani wao ndo wale, sisi ndo mabosi wetu.
Mabaya.
Sisi ndo tunafanya mziki, sisi ni wafanya kazi. Mabosi ndio hao fan. Kwa hiyo wache waongee, huwezi kumkataza mtu.
Sawa.
Na sisi wasanii sio kwamba kila mtu hata kama ndo star mkubwa tena ndo kila kitu wakiweka wazi. Sometimes unakuwa na mtu wako unaficha nini, lakini wanasema penzi kikohozi nini, kuna sometimes unajitokezea mpo kwenye show na nini, watu wanaona okay, unaona.
Na videos zinarekodiwa.
Sio kwamba labda mkwambie mimi kuanzia leo mpenzi wangu ni huyu. Uongo. Hiyo hata Ulaya, hata wasanii wakubwa huko ndio hivyo. Unakuta mtu yupo naye tu, huyu ni nani, mbona siku hizi upo naye sana? Inakuja kujulikana baada ishapita miaka mitatu huko mbele minne. Sio kama tena ndio unaenda moja kwa moja tu straight tu kwamba huyu mtu fulani, hapana. Kwa hiyo kwenye swala hilo hapo hilo mimi naona waachiwe tu watu waongee kawaida. Leo wataongelewa wao na sisi tutakuja kutoka, labda tutakuwa kuna mtu tupo naye, huyo bwana hivi anakuchuma tu huyo hela. Sijui nini, tunaona vitu vya kawaida tu.
Black, natamani waambie mashabiki zako neno moja kwa ajili ya EP, lakini pia kwa ajili ya videos ambazo zinakuja kutoka ndani ya EP ambayo umeiachia hivi juzi.
Kwanza wanifollow kwenye page zangu Instagram. Nashukuru Mungu niko vizuri kwa upande wa mitandao. Kwa hiyo sehemu zote duniani kwenye mitandao ya watu wakubwa, wasanii wetu na wasanii wa Ulaya, nimo na mimi. Spotify, Tidal, Amazon Music, sijui Mdudu, kote huko nipo. Instagram Black Kopa, Facebook kote Black Kopa, niko peke yangu tu. Kimuona mwingine watoto itakuwa niko peke yangu. Na pia kwa sababu wanaponifollow kwenye page zangu watapata kujua leo niko sehemu fulani naenda kufanya mahojiano, kuna kitu fulani kinakuja, kuna kitu gani nimechukizwa, kuna vitu kibao kama unavyosikiza hapa ukajua vitu kuhusu mimi. Utapofollow kwenye page zangu pia nikiwa kwenye TV hii leo tena hapa utapata kujua kwamba kesho nitakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo waje kwa wingi, waingie pale, wasikilize nyimbo zangu, waache comment pale kama kuna mapungufu waongee, ili mradi nijirekebishe, vitu kama hivyo.
Sawa, asante. Ilikuwa ni exclusive interview na tumemtembelea nyumbani kabisa bwana Black Kopa ili tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na dada. As you heard, amezungumza mengi. Hajataka kuwaponda mashabiki lakini pia hajataka kuwakana. Amesema nyie endeleeni kuzungumza kwa sababu mnapozungumza mnazidi kutufanya au kumfanya kakaangu na dadangu waendelee kushine, waendelee kujua kwamba hapa tunapatia, hapa tunakosea. Mashabiki wanataka hiki, hiki hawakitaki. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini usisahau kumfollow Black Kopa. Hilo ni namba moja. Mimi naitwa Lane, nyuma camera yuko Jma. Thanks for your time.